Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa ni mwaka mpya tumeanza, kuna habari ambayo imesambaa jana juzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kupotea kwa mtangazaji. Na baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mtangazaji wa TV3 ambaye anafahamika kwa jina la Gwamaka Francis Gehas, mkazi wa Mbezi Beach African Dar es Salaam, ametoweka tangia Januari 3 mwaka 2025. Habari ilikuwa ni kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba usiku wa kuamkia leo jeshi la polisi Tanzania limetoa taarifa ya kupatikana akiwa kwa shangazi yake Kitunda jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime ambayo imetolewa usiku wa kuamkia leo tarehe 6, makao makuu ya polisi Dodoma, imebainisha kuwa baada ya ufuatiliaji ulioanza kwa kukusanya ushahidi na taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, walipokea taarifa kuwa Gwamaka yupo Kitunda nyumbani kwa shangazi yake. Jeshi la polisi limeelezea kiundani zaidi, lakini pia uchunguzi ambao wanazidi kufanya kupatikana kwa mtangazaji huyo wa TV3 nyumbani kwa shangazi yake. Kama nilivyokuambia hapa katika taarifa ya jeshi la polisi inasomeka kama ifuatavyo. Jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kuto kuonekana kwa mtangazaji wa TV3 Gwamaka Francis Gehasi, mkazi wa Mbezi Beach Africana, kutoka kwa uongozi wa chombo hicho cha habari Januari 3 mwaka 2025 majira ya mchana. Ufuatiliaji ulianza kwa kukusanya ushahidi na taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, na leo Januari 5 mwaka 2025 majira ya saa 11 jioni jeshi la polisi limepokea taarifa kuwa amepatikana na yupo Kitunda nyumbani kwa shangazi yake. Uchunguzi unaendelea ikiwa ni pamoja na kupata maelekezo yake ili kupata uhalisia wa tukio la kuto kuonekana kwake na baadaye kuto kuonekana na baadaye kuonekana akiwa kwa shangazi yake. Uchunguzi huu utatusaidia kupata ukweli, kuna kitu gani nyuma yake, ili hatua stahiki zichukuliwe kulingana na ushahidi utakaopatikana. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa kama nilivyokuambia ya jeshi la polisi Tanzania wakiripoti kupatikana kwa mtangazaji wa TV3 ambaye amepotea tangu tarehe 3 ya mwezi wa kwanza na kupatikana kwa shangazi yake. Watu wengi wametoa maoni yao na tutasoma hapa baadhi ya komenti ukipitia kwenye peji hizi za jeshi la polisi Tanzania. Watanzania wengi sana wameguswa na kutoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema, katishiwa huyo, ukisema tutakumaliza useme ulikuwa kwa shangazi yako. Kwa hiyo nenda kwa shangazi yako, alafu askari polisi watakuja kukuona huko, maana mashuhuda wapo waliona anavyotekwa na gari lake lilibaki pale pale. Kwa hiyo huyo shangazi yake aujiwe vizuri. Lakini pia mwingine anasema kwamba ila jeshi la polisi kama ni kazi linaifanya, tuache masihara. Lakini pia mwingine anasema kwamba shangazi kama shangazi au mshangazi. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwanza mtu mzima hivyo anaendaje kulala kwa shangazi yake? Huyu akichapwa fimbo zikaingia vizuri, atatuambia ukweli kwa nini aturushe roho, kumbe yupo kwa shangazi. Lakini pia mwingine anasema kwamba huu sasa ni mchezo mchafu kutaka kulichafua jeshi la polisi, si sawa. Wananchi mnatakiwa mbadilike, tuache siasa za kila wakati kusema mtu ametekwa, hii si sawa. Ahojiwe kwa kina huyu Mnyakyusa aise. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii ni taarifa ya kulinda taswira ya nchi, kuwaondolea wananchi taharuki na kutengeneza njia bora ya upelelezi. Mtu mpaka Mercedes imekutwa imetelekezwa na raia wameshuhudia utekaji. Dunia leo kama kijiji, ndani ya sekunde kila mtu kaipata, eti yupo kwa shangazi yake Kitunda. Lakini pia huyu anasema kwamba polisi tunaomba waongezewe mishahara kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Ni Watanzania baadhi ambao tumejaribu hapa kupitia maoni yao wakielezea hisia zao baada ya kupatikana kwa mtangazaji wa TV3 ambaye kama nilivyokueleza hapo awali tangu tarehe 3 alikuwa ametoweka, lakini amepatikana akiwa kwa shangazi yake. Ni tukio ambalo jeshi la polisi kama nilivyokuambia wametoa taarifa na kuelezea na wanaanza upelelezi kufuatilia kujua ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya tukio hili ambalo kwa namna moja ama nyingine ni mwanzo wa mwaka ukizingatia, na limegusa hisia za Watanzania wengi, kwani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakuwa umekutana na taarifa ya kwamba ametekwa. Kwa hiyo ni tukio ambalo Watanzania wangependa kufahamu ukweli wote wa tukio hili, nini ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa sababu kama watu walikuwa wanadai ya kwamba ametekwa, lakini pia wakadai kwamba baadhi ya mashuhuda, tumeshuhudia Mwananchi Digital walifanya mazungumzo na baadhi ya mashuhuda ambao wao walikiri na kuthibitisha kwamba alitekwa, umeona, lakini pia gari yake ilikutwa ipo tu imeachwa. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni la kushangaza kidogo kwamba huku wanasema alitekwa, lakini huku kakutwa yupo kwa shangazi yake. Sasa kuna kitu gani ambacho kinajificha? Kitu gani kipo nyuma ya pazia? Kwa hiyo tutakujuza hapa, tutakuhabarisha taarifa ya jeshi la polisi endapo uchunguzi ukakamilika na kubaini kitu gani ambacho kipo nyuma ya tukio hili la mtangazaji huyu wa TV3 ambaye kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii taarifa zilitapakaa ya kwamba ametekwa. Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.